Sote tunawathamini. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Karibuni sote tunawathamini.
Mikono juu, mikono juu, mikono.
Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Mujione munyumbani, karibuni viongozi. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Nyoyo ziwe burudani, karibuni viongozi. Karibuni viongozi, sote tunawadhamini. Karibuni viongozi, hapa petu kwa yakini.
Shafika, shafika we. Viongozi wetu muwe imara, viongozi wetu muwe imara, kwenda mikutano mutangaze sera. Babu Juma Duni tunampongeza, wala la wala la wala la wala la wala la wala la. Tulisajili hilo jambo letu, tulisajili hilo jambo letu, tena likipita tena haidhuru. Mola tupe nguvu tungie Ikulu. Wala la wala la wala la wala la wala la wala la. Alizika mkenda mambie mbaya ni yae, ukenda mambie mbaya ni yae. Alizika miba ituchomesie, miba ilizuka yanchoma yeye. Wala la wala la wala la wala la wala la wala la. Babu Juma Duni tunakupongeza, Babu Juma Duni tunakupongeza, tumekuamini waweza ongoza na jimbo lako.
ACT Wazalendo, mkoa Mkoani safari, mkoa wa Chake Chake safari, mkoa wa Wete safari na mkoa wa Micheweni safari. Salamu alaikum. Ndugu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa chama chetu taifa, mwenyekiti wa kikao ambaye ni mwenyekiti wa mkoa wa Mkoani, naibu katibu mkuu wa chama Salim Bimani, katibu organization ndugu yangu Omari Alishehe, viongozi wa chama wa mikoa na majimbo, waalikwa wengine, salamu alaikum. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya chama Pemba, karibu sana katika kisiwa cha Pemba. Tunashukuru kwamba ofisi ya naibu katibu mkuu ndugu Bimani kwa kazi kubwa amewezesha ziara hii kufanyika. Tunamshukuru sana, tupigeni makofi sana. Maana hali yetu tunaijua na namna alivyojicommit, akajikaba, akajihangaika hadi ziara ikafanikiwa. Kwa kweli jitihada kubwa ambayo inapaswa kupongezwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba kwanza kwa niaba yako na ukija wapongeze wale ambao walipata mwaliko wakaja, na nyinyi tunawapongeza sana. Nimepewa kazi ndogo na wenzangu kuanza mada ya mtiririko wa hali ya ACT Kiganjani katika kisiwa cha Pemba. Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyokumbuka kwamba chama ngazi ya taifa iliamua kuanzia Februari mwaka huu tunabadilisha mfumo wa utambuzi wa wanachama wetu kutoka kadi za vigamba kuingia katika kadi za kisasa za kisayansi Za dijitali ACT Kiganjani. Tulianza Februari kwa utaratibu wake, tukafanya tathmini katikati ya Machi, tukafanya mageuzi kidogo. Sasa tunakwenda utaratibu. Tulipoanza, ndugu mwenyekiti, ndugu mgeni rasmi, tunakumbuka kwamba shughuli hii tuliwakabidhi vijana ikisimamiwa na organization ya chama, tukaenda nayo kwa muda wa wiki 6. Tukafanya tathmini, tukaona kuna hitaji kufanya mabadiliko kidogo. Mabadiliko tuliyofanya ni kwamba sasa jukumu hili tunatukabidhi kamati ya uongozi ya mikoa na kamati ya uongozi za majimbo ili walifanye, walisimamie na walitekeleze. Naomba nizungumze, niseme kwamba ndugu mgeni rasmi, tokea tulipofanya mabadiliko haya, kisiwa cha Pemba kimepata mafanikio makubwa. Naomba tuwapongeze viongozi wote. Naomba pongezi kubwa ziwafike viongozi wetu wa kamati za uongozi za mikoa, kamati za uongozi za majimbo na wenye viti na makatibu wa matawi na kamati zao za uongozi, wamefanya kazi kubwa. Na kwa taarifa, katika Tanzania hii kisiwa cha Pemba kinaongoza kwa kusajili watu kuliko eneo lolote la Tanzania. Kwa hivyo hizi ni pongezi zetu, naomba tujipongezeni sana. Ndugu mwenyekiti, katika kufikia mafanikio haya, kikao ambacho alikiongoza kiongozi wa chama na kuratibiwa na naibu katibu mkuu Bimani, tulikubaliana kwamba Pemba na Unguja kamati za uongozi zinasimamia programu ya ACT Kiganjani, lakini nazo tumewapa watu wa kuzisimamia. Naomba kwa heshima, mwenyekiti, mgeni rasmi, niwataje ambao tuliwapa heshima na wametufikisha katika mafanikio haya. Katika mkoa wa Micheweni, kamati uongozi ilipokabidhiwa, alikabidhiwa msimamizi wao Mheshimiwa ndugu Khatibu Hamadi Sheikh, katibu wa mkoa, akisaidiwa na shughuli za ufundi ndugu Juma Kombo. Naomba waje wamkabidhi mkono mwenyekiti. Na kila mkoa. Naomba niseme kwamba hadi sasa tumefikia karibu 60% ya lengo tulilopewa. Tumefanikiwa. Mgeni rasmi, kama unakumbuka kwamba kamati kuu ya chama ilikutana Jumapili iliyopita Unguja tarehe 22, na ajenda ya ACT Kiganjani ilikuwa ni ajenda iliyojadiliwa kwa muda mrefu na ikafanyiwa tathmini tawi kwa tawi, jimbo kwa jimbo, mkoa kwa mkoa, na hatimaye kamati kuu ya chama ikagundua kuna majimbo ambayo na mikoa ambayo imefanya vizuri zaidi. Kamati kuu ya chama ikaamua sasa kwa azimio la kikao kutoa pongezi rasmi kwa mikoa na majimbo ambayo yanaongoza katika usajili wa ACT Kiganjani katika kisiwa cha Pemba. Katika hali hiyo, ofisi ya katibu mkuu wa chama imetoa barua maalum za maamuzi na maagizo ya kamati kuu ya chama. Naomba nichukue muda mfupi nisome sehemu. Katika kikao chake cha kawaida kilifanyika tarehe 22 Mei mjini Zanzibar, pamoja na mambo mengine, kamati kuu ya chama ilijadili ujenzi wa chama nchi nzima katika kipindi cha muda miezi 6 iliyopita. Maelekezo yafuatayo yanahusu Zanzibar. Moja, kamati kuu ilielekeza mkoa na majimbo yaliyofanya vizuri zaidi kwenye uandikishaji wa ACT Kiganjani kwa upande wa Pemba Yaandikiwe barua ya pongezi na ofisi ya katibu mkuu. Kwa upande wa mkoa uliofanya vizuri zaidi ni mkoa wa Wete ulioandikisha wanachama 20,572 kati ya lengo ya 27,975 sawa na asilimia 74 ya lengo. Kwa upande wa majimbo, kamati kuu iliwapongeza majimbo yafuatayo. La kwanza, jimbo la Kojani ambao wamesajili wanachama 6,000 katika 6,916 waliopangiwa, sawa na asilimia 87 ya lengo waliopangiwa. Jimbo la Gando walisajili wanachama 4,405 kati ya wanachama 5,500 waliopangiwa, sawa na asilimia 80 ya lengo. Jimbo la Pandani walisajili wanachama 3,932 kati ya wanachama 4,982 sawa na asilimia 79 ya lengo. Jimbo la Wingwi walisajili wanachama 3,250 kati ya wanachama 4,600 sawa na asilimia 71 ya lengo. Jimbo la Mtambwe wamesajili 3,755 kati ya 5,317 sawa na asilimia 71 ya lengo. Jimbo la Chambani walisajili 4,683 kati ya wanachama 6,992 sawa na asilimia 64 ya lengo. Na jimbo la Mtambile wamesajili wanachama 3,453 kati ya wanachama 5,802 sawa na asilimia 60 ya lengo. Kamati kuu ya chama, ndugu mwenyekiti, na wewe ulikuwa ndio unakiongoza, walitoa barua rasmi ya kuwapongeza viongozi wa majimbo haya, na kwa heshima naomba nikukabidhi ili tuwaite waje wachukue barua zao kama ambavyo kamati kuu fanya maamuzi. Kwa hivyo naomba sasa aje katibu au kiongozi wa jimbo la Kojani kuja kuchukua barua yake ambayo amekabidhiwa na mwenyekiti wa chama. Kabidhiwa jukumu hili mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu Yusuf ambaye anauguliwa huko Unguja, alikuwa jukumu hili na alisaidiwa na kijana katibu wa ngome ya vijana ya mkoa ndugu Landa. Kama yupo aje hapa apeane mkono na mwenyekiti. Ndugu mgeni rasmi, katika mkoa wa Mkoani, kamati ya uongozi ilipokabidhiwa jukumu hili, katibu wetu wa mkoa Maalim Khamis alikabidhiwa kuisimamia kamati ya uongozi akiongozwa na akisaidiwa na mtu wake wa ufundi, katibu wa vijana wa ngome ya mkoa ya vijana Bi Aziza kuja kuwasaidia. Kama wapo naomba waje kwa mwenyekiti kuja kupeana.
Ni viongozi imara, sote tunawaelewa, na hawana masihara, dhuluma wanakemea.
Naomba sasa aje katibu au kiongozi wa jimbo la Pandani kwa niaba ya kamati ya uongozi.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu, muda ni sasa.
Naomba sasa aje kiongozi wa jimbo la Chambani kwa niaba ya kamati ya uongozi ya jimbo na matawi yake kuja kuchukua pongezi kutoka mwenyekiti wa chama.
Ni viongozi imara, sote tunawaelewa, na hawana masihara, dhuluma wanakemea.
Haya jamani, makofi basi, makofi. Tuwashangilie basi, tuwashangilie akina mama hao.
Kizazi chetu, muda ni sasa, Nitakwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Mzalendo wangu mie, nchi yangu.
Katibu wa jimbo la Wingwi kwa niaba ya kamati ya uongozi ya jimbo na kwa niaba ya matawi yake aje kupokea pongezi kutoka katibu mkuu wa chama kwa niaba.
Ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Naomba sasa aje katibu wa Mtambwe au kiongozi wa Mtambwe kwa ajili ya kuchukua barua kutoka katibu mkuu wa chama kwa niaba ya kamati kuu ya Mtambwe. Mtambwe, kiongozi wetu kutoka ya mkoa ilipokabidhiwa alipewa usimamizi mwenyekiti wa mkoa ndugu Juma Hamisi Ali akisaidiwa na kiufundi na ndugu Masudi Juma. Bahati mbaya mwenyekiti ana udhuru, Masudi Juma yupo, naomba kwa niaba ya mkoa na kwa niaba ya mwenyekiti aje pia mkono na
Haya. Naibu katibu mkuu wa chama chetu taifa Zanzibar, Mheshimiwa Salim Abdalla Imani, Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hichi ambaye kwa leo atakuwa ni mwenyekiti wa mkoa wa Mkoani, waheshimiwa wenye viti wa mikoa iliyobaki, waheshimiwa makatibu wa mikoa yote minne, waheshimiwa wajumbe wa kamati za uongozi za mikoa, Mheshimiwa mratibu wa chama Pemba, waheshimiwa wenye viti na makatibu wa majimbo, waheshimiwa kamati za uongozi za majimbo, waheshimiwa wenye viti na makatibu wa matawi na viongozi wote mliohudhuria, salamu alaykum. Kwanza kama kawaida yetu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia leo hii kutupa neema yake hii ya uzima na afya iliyotukuka, na akatutoa tena katika maeneo yetu tunayoishi na akatuleta hapa katika ukumbi wa jimbo la Ziwani. Hii ni hisani kubwa kwetu, na kwa yoyote vile hatuna budi kumshukuru. Lakini pia hatuna budi kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, leo tupo hapa katika jimbo la Ziwani, ikiwa leo ni siku yako maalum ulioandaa ziara yako kwa ajili ya kuja kuzungumza na viongozi wa chama kwa matawi, majimbo na mikoa yote ya kisiwa hichi cha Pemba. Tukukaribishe kwanza, karibu Pemba pamoja na msafara wako ambao umekuja nao. Kikao hichi ni chako wewe mwenyewe, kama unataka kitayarishwe, tayari kikao kimetayarishwa na wajumbe wako mbele yako, wako tayari kusikiliza kile ambacho umekuja nacho. Lakini kabla hapo, kwanza naomba tuanze na utaratibu ambao umepangwa katika kikao hichi cha leo. Ratiba yetu inatuambia kwanza, jambo la kwanza tutakuwa na burudani maalum ambayo itatayarishwa hapa na vijana wetu wa Mnanda. Kitendo cha pili itakuwa ni dua ya ufunguzi ambayo itasomwa mbele yetu na ndugu Nasudi, na kitendo cha tatu itakuwa ni ufunguzi wa kikao hicho ambao mwenyekiti wa mkoa wa Mkoani ambaye ni mwenyekiti wa kikao hiki atafungua kikao kwa siku ya leo. Jambo zoezi la ACT Kiganjani Pemba. Jambo la tano ni naibu katibu wa organization kueleza maudhui ya ziara pamoja na kuelezea ACT Kiganjani. Namba sita, kaimu naibu katibu mkuu kumkaribisha mwenyekiti wa chama taifa. Saba ni hotuba ya mwenyekiti wa chama taifa, na nane ni uzinduzi wa kadi kwa viongozi ambao watakabidhiwa hapa siku ya leo. Baada ya kusoma utaratibu huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba sasa niwaite vijana wa Mnanda watuburudishe kwa dakika zao 5, wanawake, akina baba.
Tumeshikamana Watanzania sote pamoja, tunakifuata ACT chama kilosawia. Wana tumekusanyika mbele kinasonga chama, uchao chaimarika, madhubuti sema chuma, sauti kikisikika kama simba cha nguruma chama. Tanzania sote pamoja, tunakifuata ACT chama.
Ukilewa na shilingi yako 1000 unataka kwenda kulipia kadi, si lazima sasa umfuate katibu mabondeni anakochunga. Ulipo popote, basi mawasiliano na chama chako unayo katika mkono wako. Unabofya tu 150 nyota 02, unapeleka vitu, pesa yako inafika kunakohusika. Tujipigeni makofi basi. Hiyo ndiyo ACT Wazalendo katika karne mpya. Lakini chengine, faida nyingine ni kwamba kadi yako kwa sababu itakuwa imekusanya taarifa zako zote. Tuomba tuseme kwamba kadi yako ya chama sasa ni kitambulisho rasmi kinachotambulika katika taasisi zote zinazotoa huduma. Naomba nirudie tena hiyo. Kadi hii sasa ni kitambulisho rasmi kinachotambulika katika sehemu ya kutoa huduma. Ukenda benki una kadi yako ya ACT Wazalendo haihojiwi, kwa sababu taarifa zako zote zinazokutambulisha wewe zote zimo humo. Ukenda bandarini huhitaji tena, ukitoa kadi ya ACT Wazalendo mambo yote panapopigwa vile vitochi vile, kadi yako yote inasoma kila kitu. Ombi langu tu ni kwamba hasa wasajili wetu tujitahidini sana kupiga picha zenye ubora, maana picha nyingine zinazotoka katika kadi hizi nyingine ni za kiajabu ajabu. Kuna mtu mmoja kapiga picha ana bakuli ya supu. Kuna wengine wanaegemea mto nyumbani hivi anakaa hivi akipiga. Sasa hizo wengine ana vijiti vile, kisha kula pesa ajipachua, ajipechua, apiga picha. Sasa hizo picha namna hizo kwa kweli zinaondosha ubora na thamani wa hichi kitambulisho chetu. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo nadhani ofisi ya mratibu tutakaa pamoja tuwape training japo ndogo wapiga picha wetu, ili wapige picha ambazo zina ubora ambao utakwendana na ubora wa kadi yetu ya chama chetu.
Wangu mie na nchi yangu mie ndo nguzo yangu mie na chama changu mie, uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, safari, safari. Asanteni Pemba, Pemba makofi kwa wingi kabisa. Mheshimiwa ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ndugu Juma Duni Haji, mwenyekiti wa mkoa wa chama wa mkoani, ratibu wa chama, viongozi wote, katibu wa organization, viongozi wote wa ngazi za mikoa mpaka matawi tulikoko hapa, salamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Mmefurahi? Basi nione mikono juu kama watu wamefurahi leo hapa, pamependeza kabisa. Mikono juu, kofi kwa wingi kabisa kabisa kabisa. Maelezo mengi yameshatolewa ya kina, maagizo ya kamati kuu ya tarehe 22, naibu katibu organization na wanachama ametoa maelezo ya kina na amefafanua faida ya mambo haya, na kama ilivyosemwa hapa mwanzo, kwa Tanzania nzima Pemba iko mbele kama kawaida yake kabisa. Sasa wale wanaojionyesha wale eti wamekusanyiwa wale makadi ya zamani wale, yuhuhu, kadi ni hii babu, kadi ni hii ya elektroniki, kadi ni hii, sawa sawa. Popote ukenda hata Ulaya hii ukiitia tu anatoka Micheweni, Shumba mjini, huyu ni Tahiri anatoka mkoani, inajieleza. Tumeelewa inafanya nini?
Inajieleza. Sasa wale wakusanye makadi we wanachama wa ACT Wazalendo wanatumia kadi hii sasa ya kisasa ya ACT Kiganjani. La pili, leo tumempokea mwenyekiti kama tulivyoelezwa mwanzo, alikuja katika mapokezi ya kutambulishwa, lakini leo amekuja kuonana na viongozi kama alivyozungumza ndugu Omar, wote wa Pemba kama alivyokutana nao pale Unguja. Lakini zaidi leo amekuja kuzindua kitaifa ugawaji wa kadi za ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar. Tumpigeni makofi mengi sana. Lakini leo anakuja hapa akiwa tayari kama mwenyekiti wa chama taifa, kwa sababu mwenyekiti wa chama taifa mamlaka yake ni taifa zima kabisa. Baada tu amekwenda Lindi, tumpigieni makofi. Amekuwa Tanga, tumpigieni makofi. Amefanya kongamano kubwa la Tume Huru Dar es Salaam, tupige makofi mengi mno. Na amekwenda Mwanza kufanya kongamano lililotikisa kanda ya Ziwa, apigiwe makofi na Tume Huru. Na tukijaliwa hivi sasa kuna maandalizi, anakwenda Ruvuma kwa shughuli hiyo hiyo mpaka hakikishe kanda zote za Jamhuri ya Muungano amemaliza kueneza suala zima la kudai katiba huru, ili tupate katiba huru, tupate tume huru za uchaguzi, twende kwenye uchaguzi ulio sawa katika nchi yetu. Tumwombeeni dua Mwenyezi Mungu ampe nguvu, siha, akaendelee kufanya kazi hizo kwa niaba ya chama. Lakini tarehe 22 kwa mara mwanzo baada ya marehemu Maalim ameondoka kwa rehema Mwenyezi Mungu amrahamu, lakini kaja Babu Duni, kajaa kwenye kiti chake cha kuongoza chama kabisa kabisa. Juzi tarehe 22 kwa mara mwanzo amekiongoza kikao cha kamati kuu. Tulitegemea tutakesha, lakini kwa umahiri wake alipofika saa 3 saa 4 ya usiku kikao akakimaliza, apigiwe makofi. Make ilikuwa balaa, tungelala harama nyingine na hatuna, ningekwenda kufungwa mimi bure kama mwandalizi, lakini alikimaliza kwa ustadi mkubwa kabisa. Lakini kamati kuu ya tarehe 22 ni kamati kuu ya kawaida ya kihistoria. Katika mambo yaliyojadiliwa kwa kina ni nini msimamo wa chama chetu mbele ya kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kikosi kazi kilitupangia tuwasilishe maoni ya chama tarehe 23 saa 3:30 asubuhi. Muone uzito wa mambo. Tarehe 22 kamati kuu inafanya nini? Imekutana, ijadili, ipitishe, iweke sawa. Tarehe 23 saa 3:30 asubuhi yawasilishwe kwenye kikao kile cha kikosi kazi. Lakini chini ya umahiri wa mwenyekiti wa chama kazi ilifanyika na ripoti iliwasilishwa katika kikosi kazi. Kamati kuu iliteua wajumbe wanne kwa kwenda kuifanya kazi hiyo na kuwasilisha, akiwamo makamu mwenyekiti wetu kwa upande wa bara Mama Dorothy Semu, tumpigeni makofi mengi sana kabisa.